Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Na hii bwana ni issue ambayo ni moja kati ya issue ambayo zilikuwa ni very sensitive na zilikuwa zikiwaumiza watu wengi sana. Bwana ni watu wengi sana kiukweli walikuwa wanaumia na hii michongo ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond na babake ambaye ni Mzee Abdul, ambapo inasemekana kwamba tokea mwanzoni watu walikuwa wanaona kabisa kwamba Diamond alikuwa hana time kabisa na Mzee Abdul kumsaidia, ikiwa tunafahamu kwamba Mzee Abdul ndo mzazi wa Diamond Platnumz, na kuna mpaka picha zikiwa zinaonekana huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Mzee Abdul akiwa yuko na Diamond Platnumz tokea enzi hizo za utotoni. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kuwa zinaenda ni kwamba tukaja kurealize kwamba sababu ya Diamond kuto kumsaidia Mzee Abdul ni kwamba sio babake mzazi, yani Diamond ana baba yake. Umeona bwana? Na hayo yote alikuja kuyatoboa. Hiyo siri ilikuja kutobolewa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Mama Dangote mwenyewe. Yani Mama Dangote bwana ndo alikujaga kuweka wazi kwamba Diamond sio Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, kwamba Mama Dangote alienda kwa Mzee Abduli, alienda kuishi na Mzee Abduli kipindi ambapo tayari alikuwa ana ujauzito wa Diamond. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba Diamond bwana akawa alifanyaga interview akadai kwamba anamsaidiaga vitu vidogo vidogo, lakini sio kivile, kutokana na mambo mengi sana ambayo yamehappen, na kwa jinsi Mama Dangote alivyozungumzaga kwamba Mzee Abduli alikataa kabisa kumsaidia Diamond na kipindi hicho alikuwa na uwezo, basi moja kwa moja hiyo issue watu wakaiconclude kwamba Mama Dangote ndiye anayemzuia Diamond kumsaidia Mzee Abduli kutokana na kwamba huko zamani Mzee Abduli alikataa kumlea vizuri au kutoa mahitaji kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Mzee Abduli akaendelea na maisha yake na Diamond pia akaendelea na maisha yake. Sasa hivi karibuni ni kwamba Mzee Abduli akaja katika wimbo wa Nay wa Mitego akawa ametumika katika kucheza mule ndani katika wimbo wa Nay wa Mitego, yani alicheza nafasi fulani hivi kama baba wa familia na nini, umeona. Na ukiangalia tu ile video inaonyesha kabisa kwamba ina reflect maisha ambayo alikuwa anaishi Mzee Abduli na Diamond huko zamani. Sasa kuna interview hapa amefanya Mzee Abduli kuhusiana na hiyo issue na akaizungumzia na akamzungumzia pia Diamond kwa namna moja au nyingine kwamba na Mzee Abduli bwana amesimama kwamba Diamond ni mwanae. Ni mwanae na kitu kilichotokea kimemuumiza sana kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Watu wengine walishamwambiaga kwamba Mzee Abduli, watu wengi sana walicomment kumshauri Mzee Abduli kwamba ashukuru Mungu, aachane na hizi habari, aachane kabisa na Diamond, afanye mambo yake na vitu vingine kama hivyo, kwamba Diamond akiamua kumsaidia atamsaidia, asipomsaidia basi. Lakini Mzee Abduli inaonekana kwamba anatafunwa moyoni mwake, kwa sababu kama kuna kipindi alikuwa anaumwa miguu, lakini Diamond alishindwa hata kumnunulia gari, na wakati huo Diamond alikuwa ananunulia wakina Issa Azam na watu wengine kibao magari, umeona. So kwa Mzee Abduli alikuwa analalamika sana pale anapokosa msaada, hususan wakati ambapo anahitaji msaada huo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuaga. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba mpaka leo hii kumbe bado Mzee Abduli anaumia na ili swala, na amefanya interview na amedai kwamba Diamond bwana ni mwanae, lakini tu ndo hivyo amemkataa na hajui sababu ni nini. Umeona? Lakini mwenyewe Mzee Abduli anadai kwamba Diamond Platnumz bwana ni mtoto wake kabisa, lakini ndo hivyo tena mama yake ndo anamkataza kumsaidia. So kuna interview hapa, hebu sikiliza kidogo tu kwa ufupi alafu tuendelee.
Still bado unaamini kwamba Diamond Platnumz
Ya, huyu hapa ni Mzee Abduli ameulizwa kwamba je, bado unaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wako? Yaani japokuwa baada ya yote hayo kutokea ni kwamba kuna interview hapa ameulizwa kwamba je, bado anaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake, ambapo mwenyewe akasema kwamba sio kwamba naamini, ni kitu ambacho ni 100% kabisa ni mtoto wake. Ukiangalia hata jina, yeye anaitwa mzee, anaitwa Abduli, na yeye anaitwa Abdul, na Nasibu naye pia ambaye ni Diamond anaitwa Nasibu Abdul na vitu vingine kama hivyo.
Kama naamini 100% hiyo automatically.
Unaona? Amesema kwamba sio kwamba anaamini, ni 100% yani automatically.
Sasa si mwanangu bwana, yeye anaitwa Nasibu Abdul Juma, mimi naitwa Mzee Abdul Juma Isaac Lumizi.
Kipindi la
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii interview bwana imesambaa sana huko mitandaoni katika page tofauti tofauti huko za Instagram. Ni kwamba tumekutana na hii interview almost kila sehemu ambayo tunapita, na tumecheki hapa Tumecheck it the way hizi pages zilivyo represent hii habari. Kwa mfano kuna page hapa ameandika, wamesema kwamba DIAMOND naamini, amesema kwamba bado naamini kwamba DIAMOND ni mtoto wangu, zile zilikuwa hasira tu za mama yake. Umeona, alafu akaandika hapa chini kwamba MZEE ABDUL anasema kwamba bado anaamini kwamba DIAMOND ni mtoto wake. Okay, kuna page nyingine hapa wamekuja hapa wameandika kwamba MZEE ABDUL bado anaamini DIAMOND ni mwanae kabisa. Umeona? Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba MZEE ABDUL bado ana imani kwamba DIAMOND ni mtoto wake, japokuwa mama mzazi wa DIAMOND Platnumz alikanusha hizo, akasema kwamba DIAMOND mwanae, DIAMOND babake alishafariki, anaitwa Salum Nyange. Umeona huyu jamaa Salum Nyange yeye ni mtu wa Morogoro. Kwa hiyo DIAMOND originality yake ni huko Morogoro, anaitwa Salum Nyange. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna watu wamekuja wameweka comment zao. Kuna mtu amesema kwamba ni kweli kabisa, maana hata jina analolitumia DIAMOND bado ni Nasibu Abdul Juma, sio hilo la Nyange wala Nyegezi. Huyu mama ndio maana uwaga anapata matatizo ya hapa na pale kutokana na kudhurumu damu ya huyu baba. Okay, mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa ndio sababu bwana, ukikweli ukiwatazama watoto hao akina Idi Santos, Nilan ambaye ni mtoto wa DIAMOND Platnumz, utaona kabisa kwamba huyu mzee Abduli sio mtoto wake. Unaona bwana. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli mimi mwenyewe naamini kabisa hawa watu wanafanana sana. Inawezekana kabisa hawa wakawa ni mtu na mzazi wake. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, leteni picha ya yule mzee Nyange tumuone, ambaye ndo wanasema kwamba ni baba kabisa wa DIAMOND. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli wanawake tunapenda sana kuwapa wababa watoto ili tu tupate huduma. Sijui ni kwa nini tunafanya vitu kama hivi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, halafu mzee Abduli alivyokuwa na damu kali sasa kijana huyu, yani huyo Mondi amefanana na huyu mzee mule mule. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huyu mzee ndio mwenye mtoto, ila mama kafanya kitu kibaya sana, anaenda kumpa mtoto mtu mwingine ambaye amekufa miaka mingi huko nyuma. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu baba bwana, ukiangalia hizo picha zake ya ujana wake hapo alivyo, alikuwa handsome sana na Mondi hayupo hivyo kabisa. Kwa hiyo hawaendani, mzee Abduli sio baba wa DIAMOND. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, halafu huyo mzee enzi zake anaonekana kwamba alikuwaga Mnyamwezi sana katika hiyo picha. Nyie angalieni vizuri. Kwa mtu mwingine anasema kweli kabisa ni mwanae, mtoto wa mwenzio ni wako. Wabongo hao wanakuja na kuambia kwamba mzee Abduli DIAMOND ni mwanae kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wako. Waswahili wanasema hivyo. Unaona bwana? Hazijaishia hapo, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, da, hii inauma sana, hii kauli ya huyu mzee inasikitisha. Yaani tukusema tu ule ukweli itabaki story. Kuna mtu anasema hiyo picha hata kipofu anaweza kuconfirm kabisa kwamba huyu mzee ni huyu mzee na DIAMOND ni mtu na mwanae. So hizo ndo comment. Na wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee comment yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.